Mikononi mwangu nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Tanzania yatajwa kinara kwa amani, yazipiku nchi wanachama Afrika Mashariki. Kenya yaporomoka kwa nafasi 11, amani ya dunia ya dorora, chanzo migogoro ya kisiasa kijeshi. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mama mzazi asimulia jinsi mtoto wake alivyouawa. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili, picha zikimwonyesha Enoch Muhangwa mwenye umri wa miaka 25 mkazi wa Geita akishambuliwa na watu wanaodaiwa kuwa ni viongozi wa kijiji. Picha ndogo ni enzi za uhai wake. Gazeti hili limeandika wagombea wiki ngumu, kicheko kwa ujumbe. Baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kulihutubia bunge, sasa vurugu za wanasiasa zimehamia majimboni ambako vita kubwa inapigwa Oktoba 25, mwezi ambao Watanzania watapiga kura kuchagua viongozi watakaoongoza taifa kwa kipindi cha miaka 5. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Zitto, bunge letu linahitaji kurudi kwenye heshima yake. Habari katika ukurasa wa 6. Nukuu katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ikisema leo mchekeshaji anataka kuwa mbunge, yaani watu wamelidogosha bunge. Bunge ndio linatunga sheria, ukilifanyia utani bunge utakuwa umefanyia utani uhai wa taifa. Ili kuhakikisha muhimili huu haufanyiwi utani, watu wa Tabora, pamoja na machungu mlionayo, hasira mlizonazo au kukata tamaa, twendeni kwenye uchaguzi mkachague watu sahihi. Hiyo ni nukuu ya Zitto Kabwe, kiongozi mstaafu wa ACT Wazalendo. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika mbwa koko wanavyozidi kuwa tishio kwa wananchi, habari katika ukurasa wa 10. Kesi ya muuza madini kutoka mipango mauaji hadi askari kunyongwa, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi.